MwAnA kWeTu kwa namna alivyo ni mpenzi sana wa kuandika. Hii ni tabia yake tangu akiwa kijana mdogo. Jambo hili huwa linamsumbua mno katika hatua mbalimbali za maisha yake, maana Watanzania hawapendi maandishi. Baadaye MwAnA kWeTu akasoma shahada ya sanaa ya habari. Ukisema vikao juu ya maandishi ya MwAnA kWeTu vilivyokaliwa ni vingi, kiamua kuyaweka katika simulizi za maisha yake yaliyomo vikaoni humo, wasomaji wake au wasikilizaji wake watachoka kusoma.
Oh, nilisema nimeshaona nyingi vituko. Oh, mwana mama, mwana mama, oh, mwana mdogo, mwana mama, mwana mdogo.
Siku ya leo, msikilizaji wangu, na kuomba nikusimulie kikao kimoja baina ya MwAnA kWeTu Zara Guga na balozi wa Tanzania nchini Ufaransa Saidi Yakubu, ambaye alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya MwAnA kWeTu hajakisimulia kisa hiki, anakuomba msikilizaji wake ufahamu kuwa Balozi Saidi Yakubu ni rafiki yake sana MwAnA kWeTu kuliko katibu mkuu yeyote unayemfahamu nchini Tanzania, na ni miongoni mwa viongozi anaowapenda sana katika taifa hili la Tanzania.
Hongereni sana, hongereni sana, tunawashukuru kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Najua safari haikuwa nyepesi, na hata leo mpaka dakika ya mwisho ilikuwa bado ni mshike mshike, lakini tunawashukuru sana. Mimi kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri pamoja na wadau wote serikalini, tumekuja kwa maana ya kuja kuongeza uwakilishi na hamasa za wenzetu ambao wako hapa. Tumekuwa bega kwa bega na TFF katika timu hii, katika safari hii, tangu wakati ule walipotufuata kutuomba kwa ajili ya kukutana kuzibeba gharama za kocha na pia kambi na wakati mwingine makazi na safari zenu ambazo mmekuwa mnafanya, tumekuwa pamoja. Lakini kubwa, mtakumbuka wakati wa kujiandaa na mechi ya Uganda kule nyumbani, Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kutoa shilingi milioni 500 timu hii ifuzu. Nafurahi kuwaambia kwamba hizo fedha sio tu kwamba zitatolewa, lakini zimekwisha letwa wizarani kwa ajili yenu.
Shida ya MwAnA kWeTu na rafiki yake huyu Balozi Saidi Yakub ni ile staili yake ya uongozi tu, hakuna kingine.
Mimi Zena Ahmed Said naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiongozi mwingine ambaye anapendwa sana na MwAnA kWeTu ni Balozi Injinia Zena Said.
Zena Ahmed Said naapa kwamba nitaitumikia vyema serikali Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja kazi zangu za katibu wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba isipokuwa kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi sitakuwa chini ya Baraza la
Injinia Zena Said yupo vizuri sana na hata staili yake ya uongozi MwAnA kWeTu anaipenda na kuikubali mno.
Mimi nimedhoofika, mimi nimedhoofika, nimezama kwa mapenzi, sijui kama matazuka.
Hata ukisoma au kusikiliza makala zozote za MwAnA kWeTu juu ya injinia huyu, anapomtaja Balozi Injinia Zena Said, MwAnA kWeTu huwa hayumbi, lakini akimtaja Balozi Saidi Yakub, hapo MwAnA kWeTu huwa anayumba sana mithili ya mlevi.
Wenzangu nawauliza, nini dawa ya mapenzi? Waganga nimemaliza, wa makombe na hili. Wenzangu nawauliza, nini dawa ya mapenzi? Waganga nimemaliza, wa makombe na hili. Ilahi Mola muweza, atania Mwenyezi. Nimezama kwa mapenzi, sijui kama tazuka.
Kwa hakika iwe kuyumba au la, iwe kwa Balozi Said Yakub au Injinia Zena Said, hawa wote ni ndugu zetu. Kwenye mazuri tuseme na kwenye mabaya lazima tuseme. Msikilizaji wangu, kumbuka leo MwanaKwetu anamzungumzia rafiki yake Balozi Said Yakub, na hata watu waliowahi kufanya kazi na MwanaKwetu wanajua Balozi Said Yakub wanaelewana sana na MwanaKwetu. Makwega, unaitwa na rafiki yako. Jamani, rafiki yangu nani huyo? MwanaKwetu anauliza. Majibu yakitolewa kuwa rafiki yako Katibu Mkuu Said Yakub. Karani wa katibu mkuu anamuita MwanaKwetu. MwanaKwetu akaenda huko akamkuta katibu mkuu Said Yakub, akasema ingia Makwega ofisini kwangu, ingia brother. MwanaKwetu akaingia na Said Yakub wakati huo sio balozi. Kisha akasema, Mama Guga, nimesoma makala ya MwanaKwetu inazungumzia makosa mawili ya Dr. Bashiru Ally Kakurwa. Makwega, huyu Dr. Bashiru Ally siku atakuja kuwa waziri. Kija hapa akakukuta kweli Makwega utakuwa salama. Unajua Makwega, kama unavyoandika inatisha sana, ila usije kuandika fulani kamfisha fulani. Kaka, unaandika sana, sasa itabidi uwe unaandika juu ya ngoma zetu, mila zetu, na siku nyingine wewe unaandika juu ya muziki wetu. Usio unaandika sana siasa bwana. Mbona huko kwenye utamaduni, sanaa na michezo ziko makala nzuri?
MwanaKwetu.
MwanaKwetu.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao unauona sasa wa kuficha matatizo makubwa na kuyafanya kwamba si matatizo, ndilo tatizo moja kubwa tulilo nayo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
MwanaKwetu.
MwanaKwetu. Msikilizaji wangu, na kuomba nikurejeshe juu ya makala ya MwanaKwetu inayozungumzia makosa mawili ya Dr. Bashiru Ally Kakurwa. Hapa nilitaja makosa mawili ya Dr. Bashiru Ally ambayo yalikuwa ni kule kukaa kwake kimya muda mrefu baada ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli, kisha kuzungumza maneno mazito katika mkutano wa MVIWATA. Yeye kama mbunge alipaswa kusema hoja yake bungeni. Haya yalikuwa ya makala ya MwanaKwetu ya Novemba 28 mwaka wa 2022.
Kikao hiki cha katibu mkuu Said Yakubu kiliisha vizuri na kisha kila mmoja kuendelea na mambo yake. Msikilizaji wangu, baadaye Dr. Bashiru Ally Kakurwa akaja kuwa waziri, na hilo likamkumbusha MwAnA kWeTu kisa kile cha mwaka wa 2022, huku Said Yakubu sasa ni balozi wa Tanzania nchini Ufaransa akitokea kule Komoro ambapo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Komoro. Kwa hakika msikilizaji wangu, hii simulizi ni ya kweli kabisa, maana Zahara Guga yu hai, MwAnA kWeTu yu hai, Balozi Said Yakubu yu hai, na sasa kapangiwa ubalozi wa Tanzania nchini Ufaransa, na makala husika ipo mtandaoni.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda,
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
ukizubaa hujui unapokwenda.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda,
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
ukizubaa hujui unapokwenda.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? MwAnA kWeTu hivi karibuni amepokea ujumbe kutoka kwa ndugu mmoja ambaye jina lake analihifadhi ukiwa na maneno haya: Makwega, MwAnA kWeTu, hongera sana kwa makala zako, nazifuatilia mno. Wasiwasi wangu tu ni endapo wale unaotulenga tunakuelewa. Neno unaotulenga lilikosewa na huyu ndugu katika barua pepe yake, huku likiwa limeandikwa na herufi hizi UNSOTULENGA, yani aliandika UN alafu akaandika so alafu tulenga. Msikilizaji wangu, hii barua pepe ndiyo iliyomkumbusha MwAnA kWeTu visa vyote vya awali katika makala haya ya siku ya leo. Majibu ya MwAnA kWeTu kwa barua pepe hii yalikuwa ni haya: imani yangu mnanielewa. MwAnA kWeTu kwa makala haya amemkumbuka rafiki yake Balozi wa Said Yakub, huku akimkumbusha kuwa CAG ameibua hoja juu ya kiwanja cha Kabumbu cha Arusha kupanda gharama zake kutoka bilioni 187 hadi bilioni 338.54. Nadhani ni vizuri ndugu yangu uje kumsaidia katibu mkuu wa wizara hii kwa sasa ili kujibu hoja hii. Ni vizuri kufanya kazi kama timu kidogo na kwa amani kabisa, maana wewe umekaa pale na unaweza kusaidia kutoa majibu. MwAnA kWeTu upo, kumbuka imani yangu mnanielewa. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.
Ukikosa endelea kuzisaka. Umri unasonga daima, nyuma urudi. Unapofika wakati kujitegemea huna budi. Kikubwa labda uvumilivu sikivu, ili baadaye uweze kuzira mbivu. Na ukipata tu kumbuka pia na kesho, na sikuchanganyikiwa mithili ya mento. Biashara asubuhi, jioni huwa ni mahesabu, na si kila hela tu unaipata ishie kwenye urabu. Mtaji wa maskini basi huwa ni nguvu zake. Wanajua kusoma ila lazima uzisake. Shindana na matatizo, usishindane na starehe. Komaa kichwa, elimu ulionayo isipotee. Ukipata matatizo basi ndio ukubwa huo.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda,
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
ukizubaa hujui unapokwenda.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda,
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
ukizubaa hujui unapokwenda.
Umetumwa kusema haya, tufanye mema, tuache mabaya. Time zinakwenda, age inakwenda, wake up, stand up. Maisha ni kama vita, nani atakuokoa kijana? Endelea kupigana, iwe usiku au mchana, kijana pambana. Kama ujanani ukijituma uzeeni utabaki umenuna. Maisha yataniwi, sikio lizidi kichwa, au tajiri usiku nao. Ongera rafiki, utafuta ukapata, wala ukunata. Time is money, time is money. Jibane bane ujichane. Hakuna kitu ninaogopa kama kuzeeka na kufa. Chagua moja, chagua moja. Umri unakwenda, starehe unapenda. Utamu wa leo ni uchungu wa kesho. Mtoto wako na mtoto mwenzio, mkubwa mwenzio. Huu ndio uondo kamili, huu ndio uondo kamili mpaka nashindwa kujistiri. Hii ni beat ya Dunga.
Nikicheki majukumu yananiandama, wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
Ukizubaa hujui unapokwenda.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda,
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
ukizubaa hujui unapokwenda. Oya jamaa, oya, oya,
Nikicheki majukumu yananiandama,
oya jamaa, umri unakwenda,
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
ukizubaa hujui unapokwenda.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda,
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
ukizubaa hujui Unapokwenda